Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho, bingwa wa nchi, mabingwa mara 4 mfululizo ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, Simba watashuka dimbani dhidi ya Asec Mimosas. Lakini pia ni mchezo ambao kwa hapa Tanzania tutakuwa tunautazama wote, yani wapenda soka, mashabiki wa soka, huku wakizidi kuiombea klabu hiyo ya Simba iende kufanya vizuri. Licha ya kuzidi kuiombea klabu ya Simba iende kufanya vizuri kwenye mchezo huo, tayari imeweka orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Hii hapa ndi orodha rasmi kwa taarifa iliyotoka ndani ya klabu ya Simba, wachezaji ambao watakosekana. Kennedy Juma, beki Kennedy Juma hajawekwa kwenye orodha ya kuwepo kwenye mchezo huo. Kwa mujibu wa kocha Pablo Franco ni kwamba mchezaji huyo hatakwenda kumtumia kutokana na sababu mbalimbali, lakini pia idadi ya wachezaji ambao watahitajika kwenye mchezo husika. Tadeo Lwanga naye pia atakosekana licha ya kurejea kwenye kikosi hivi sasa. Amefanya mazoezi siku kadhaa, lakini bado kwa upande wake hajawa yuko fiti vizuri kabisa, lakini bado anaonekana kurejea kwa siku za hivi karibuni. Hivyo kwa mchezo wa siku ya kesho hataweza kuhusika. Mchezaji mwingine ni Kibu Dennis. Tangu alipoumia kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City mpaka leo hii bado hajaweza kurejea. Majeraha yake yamekuwa ni makubwa zaidi, na ndio maana mpaka sasa bado tunaona anaendelea kuugulia, hivyo bado ataendelea kuwa nje kwa siku kadhaa. Hivyo kwenye mchezo wa kesho pia hataweza kuhusika. Mchezaji mwingine ni Bernard Morrison. Bernard Morrison atakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na matatizo yake ya kinidhamu. Tunafahamu pia klabu ya Simba imemsimamisha mchezaji huyo kutokana na kuondoka kambini, kuja kambini kwa muda ambao anautaka, kuondoka kwenda kwao Ghana bila taarifa, na mpaka sasa tayari barua ameshatuma ya kuomba msamaha, lakini klabu hiyo haijamjibu na imemwambia kwamba watamjibu baada ya mchezo wa siku ya kesho kumalizika, yani dhidi ya Asec Mimosas. Hivyo kwa upande wake hataweza kuhusika. Mchezaji mwingine ni Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ambaye alirejeshwa kwenye dirisha dogo la usajili baada ya kushinda kufanya vizuri kule ndani ya RS Berkane, lakini pia kama sheria zingekuwa zipo vizuri basi mchezo wa siku ya kesho angeweza kuhusika, lakini kwa upande wa sheria za CAF, kama mchezaji alisajiliwa na timu nyingine mwanzoni kabisa, basi hatoweza kuhusika kwenye michezo ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa. Hivyo kwa upande wa Chama, sheria ndiyo ambayo inamfanya kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Mchezaji mwingine ni Chris Mugalu. Kwa mujibu wa klabu ya Simba ni kwamba mshambuliaji huyo Chris Mugalu kwa sasa ameumia mkono wake, hivyo hayupo vizuri. Kwa hiyo mpaka atakaporejea tena ataungana na timu, hivyo haijafahamika kwamba ni siku ngapi atakuwa nje, lakini bado mkono wake ndicho kitu pekee ambacho kinamtesa kwa hivi sasa. Hivyo tayari yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Hao ni wachezaji 6 ambao nimewataja hapo ambao watakosekana moja kwa moja kwenye mchezo huo, lakini baadaye pia zinaweza likatoka taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji huenda wakawa wameongezeka ambao wanaweza kukosekana pia kwenye mchezo wa siku ya kesho. Kwenye orodha kuna Jimson Mwinuke, lakini pia kuna Yusuf Muhilu pamoja na Erasto Nyoni. Hawa ni wachezaji watatu ambao kuna asilimia 50 kwa 50 ya kuwepo au kutokuwepo, na kutimia hapo wachezaji 9 rasmi ambao huenda wakakosekana kwenye mchezo huo. Lakini pia kwa upande wako, unadhani kukosekana kwa wachezaji hao Simba itaweza kuwa vibaya zaidi au bado Simba ni imara kutokana na aina ya wachezaji waliopo? Toa maoni yako, mimi nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.